Habari za asubuhi mtazamaji wa DailyNews Digital, karibu sana. Mimi naitwa Tagato James Tagato na huu ndio wasaa mzuri na kupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa zetu za magazeti. Nazungumzia gazeti DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, Majaliwa aonya urasimu kwa wawekezaji. Hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Epukeni matapeli ajira za ualimu, asema Umi. Lakini habari nyingine, Dr. Mwinyi apongeza utayari wa nchi tatu kuisaidia Zanzibar, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Madereva watoa mbinu trafiki wasiwakomoe, ukurasa wa 4 una undani wa habari hiyo. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa, Yanga haijakata tamaa ubingwa, hiyo ni habari kubwa. Lakini Tshabalala gumzo mitandaoni, hiyo ni habari nyingine ambayo inatikisa na imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Nagelsmann kocha mpya Bayern Munich, utaisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la DailyNews habari kubwa, pamoja tutasimama, serikali iko mbioni kutatua changamoto za muungano, hiyo ni habari kubwa. Tanzania kufanya mabadiliko makubwa sekta ya uwekezaji, hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele. Marekani, Ufaransa zathibitisha kuiunga mkono Zanzibar, hiyo ni habari nyingine kubwa ambayo imepewa uzito. Na katika ukurasa wa nyuma huku ambako zinaandikwa habari za burudani pamoja na michezo, habari kubwa, muuaji wa Yanga ateta, naibu waziri kuitembelea kambi ya Olimpiki, hiyo ni habari nyingine. Lakini Liverpool yapata hasara. Sasa kwa hayo na mengine mengi nakupa sababu sasa, nenda kajitafutie nakala magazeti haya mawili, ni gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews. Mimi naitwa Tagato James Tagato.